Unawazungumzia vipi sasa katika swala zima la makundi? Maana tumeona mkizungumza sana makundi, unawaambiaje ambao walikuwa hawakusapoti katika kipindi hichi?
Mimi nafikiri hata asubuhi ninyi ni mashahidi pale tulipokuwa ofisi ya chama kabla ya kuja kuchukua fomu, nilitoa rai kwa makundi yote yale ambayo yalikuwa yananiunga mkono, mara pengine yalikuwa yanakinzana na mengine ambayo yalikuwa yaniungi mkono. Ni kawaida katika chama wakati wa kura za maoni, kila mtu anakuwa na imani yake. Kuna mtu ana imani na Khambay na kuna mtu mwingine anakuwa na imani na mtu mwingine, kwa sababu si kwamba mimi ni bora kuliko wale wengine, basi ni Mwenyezi Mungu ameamua kwa wakati huu itakuwa ni zamu yangu. Kama itakuwa ni zamu yangu kukipeperusha bendera ya chama chetu na kuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Babati mjini, hivyo tunaenda kuvunja makundi yote, wale ambao walikuwa waniungi mkono na wanaoniunga mkono, waliokuwa wananiunga mkono wote, kwa sasa mimi ni kiongozi wao nitakuwa, kwa sababu ndio niliyeteuliwa kupeperusha bendera ya chama chetu, na mimi ni waahidi ushirikiano. Wale ambao mara pengine imani yao ilikuwa kidogo inayumba yumba kwa sababu walikuwa naamini mtu mwingine anaweza kuwasaidia wao zaidi kuliko mimi, basi mimi naenda kujenga ukaribu nao nikiamini ya kwamba ile imani iliyokuwa inayumba, ile imani itarudi kwangu, na wakati mwingine wao watakuwa wa kwanza kuwa sehemu ya kupambania au kunipambania au kunisemea kokote, kwa sababu watakuwa wamejenga imani na watakuwa pia wameona yale yote mazuri ambayo nikishirikiana nao. Sitazamii kwenda kuwa mtu wa makundi. Mimi nimezaliwa Babati mjini, ni mtoto niliyekulia hapa, kwa hiyo watu wote wa Babati ni ndugu zangu kwa asili. Kwa hiyo sina kusema kwamba huyu nitakuwa naye karibu, huyu sitakuwa naye karibu. Hapana, la hasha, wote nitawahudumia kwa usawa, kwa sababu kwa sasa ndiye mwakilishi wao kwa kupitia chama chetu.
Labda ni
Asante ndugu mwandishi wa habari. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniwezesha kufika katika ofisi za tume na kuweza kuchukua fomu. Lakini zaidi ninakishukuru chama changu kuanzia pale michakato ilipoanza, kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa, na pale ambapo halmashauri kuu waliweza kurudisha jina langu kwa ajili ya kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa Oktoba. Hivyo binafsi niseme kwanza nashukuru Mungu kwa hilo, lakini yale ambayo nimekwisha kuanza kuyafanya na wananchi wa Babati wao ni mashahidi, nikiwa mwenyekiti kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, yapo ambayo nimeendelea kuyafanya. Kwa hiyo kwa nafasi hii ni waahidi kwenda kuyafanya kwa mapana zaidi au kwa weledi wa hali ya juu kwa kutumia nafasi ya ubunge, kwa sababu walau sasa wigo utakuwa umeongezeka. Kwa hiyo mimi nikiahidi chama changu kwanza ushirikiano wa kutosha katika kipindi chote hichi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini hata baada ya ushindi wa chama chetu, nikiamini rais atakuwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwanza amekwisha kufanya mengi, nami naamini atapata kura za kutosha, na kupata kwake kura za kutosha basi itakuwa pia ni ishara ya upendo wa watu wa Babati mjini kwake, na ni imani yangu kwa upendo ambao tutamlipa kwa kazi ambazo amefanya, na yeye ataendelea kutuhudumia kwa kipindi ambacho kinakwenda cha 25-30. Lakini nami kwa sababu nitakuwa ni msaidizi wake au mwakilishi wa wananchi kwa kupitia Babati mjini, hapo nitashinda, basi ni waahidi ushirikiano wa wananchi wote wa Babati mjini, yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza kwenye kampeni zetu za ndani ya chama, sera zile tutakwenda kuzisimamia, na kwa lengo kubwa au kwa malengo makuu hasa ya kuwapatia wananchi wa Babati maendeleo katika kuwavusha hatua moja kwenda nyingine katika swala zima la kupambana na umaskini. Kwa hiyo kwa sababu nimekuwa mdau mkubwa wa maendeleo ndani ya mji wetu na nje ya mji wetu, sasa naamini endapo nitapewa nafasi hiyo, basi nitakwenda kuyafanya mengi zaidi kwa maslahi ya taifa letu kwa ujumla.
maeneo katika awamu iliyopita, ni yapi ambayo utakwenda kuyafanya katika awamu hii ambayo kama utapewa nafasi?
Bahati nzuri chama chetu kina utaratibu wake kwa kupitia ilani ya uchaguzi wa 25-30 ambao ndio mkataba ambao chama chetu kinaenda kuingia na wananchi. Nami nitakwenda kusimama katika ilani ile ya 25-30. Kwa yale yote yaliyoainishwa katika ilani ya 25-30 nitakwenda kuyafanyia kazi nikiamini inaenda kushirikiana na serikali ya chama chetu.
Ni maeneo gani ambayo uliona yana mapungufu ambayo yalikufanya ukakwenda kuchukua fomu ambapo utakwenda kuyaboresha zaidi?
Kwanza niseme Kila mtu ana utashi wake kwa nafasi yake kwa muda ambao amepewa. Kwanza moja niseme yale mazuri ambayo mwenzangu aliyetangulia aliyafanya nami nakwenda kuyaendeleza, na yale ambayo yalikuwa njiani kukamilika nakwenda pia kuyasimamia ili yaweze kukamilika. Mengine kila mtu ana utashi wake. Kwa mfano mimi sera yangu kubwa ni kuona ni namna gani watu wangu wanasogea kiuchumi. Hiyo sera yangu kubwa kwamba nishirikiane na madiwani waliochaguliwa. Kama saizi makundi kwa yale mapato 10% ya ndani, yani nne vijana, 4 ya kina mama na 2 wenye mahitaji maalum ambayo inakamilisha 10%. Mara pengine kwa kipindi hiki wameweza kuhudumiwa makundi yasiyopungua 19. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nikishirikiana na madiwani walioko, tutaangalia namna ya kubuni miradi ambayo inaweza kwenda kuchochea maendeleo au yanaweza kwenda kuongeza mapato katika halmashauri yetu ili tuweze kuhudumia wigo mpana wa watu wengi zaidi kwa kupitia mapato ya ndani ya mfuko wa halmashauri. Lakini ninaangalia pia ni namna gani wao watasogea kiuchumi, ni pamoja na kukaa na taasisi mbalimbali za fedha na kuangalia fursa za watu wangu zilizopo katika maeneo yao, basi tupate mikopo ambayo sio kandamizi, mikopo ambayo ni ya riba nafuu, ili basi wananchi wetu waweze kusogea hatua moja kwenda nyingine. Mambo yako mengi ambayo mimi ninayaona na ninaamini Mwenyezi Mungu akinijalia afya na yale ambayo nafikiria nikishirikiana na wenzangu na wao wakiyaunga mkono, basi ninaamini watu wetu watavuka hatua moja kwenda nyingine. Mimi nalenga zaidi kwenye swala la uchumi kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ambayo ni sikivu. Haya masuala ya maji, barabara, miundombinu ya afya, haya yote serikali ni sikivu. Mimi kama mwakilishi wa wananchi nitakachokifanya ni kuvisemea na kuvisimamia. Kwa hiyo kwa sababu serikali ni sikivu na serikali yetu ina wajibu wa kuhudumia wananchi wake, mimi ni kushirikiana na serikali na kujenga mahusiano mazuri na serikali ili tuweze kuhudumia wananchi, tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais kuweza kuhudumia wananchi, kwa sababu ndio jukumu letu sisi kwa nafasi ambazo tutaweza kuzipata katika maeneo yetu.